Na katiba hii kifungu cha 4 inasema kwamba sheria yoyote itakayopingana na katiba hii, sheria hiyo ni batili. Sasa leo ukamsikia mtu, maanake hili jambo la sharia, hili jambo la tatizo tulilokuwa nalo kwamba nyinyi mmekuja kuleta kitu chengine ambacho kinaleta mtafaruku. Hebu sisi kama viongozi, watu wastaarabu, watu waungwana, hili tulisawazishe, liondoe huu mtafaruku, mbali ya kwamba halina kichwa halina miguu, hakuna sababu. Sasa wewe anakuambia manake na mwenye mimba sio na mwenye kichefuchefu wote. Hebu vizuri tufike pala wenzetu wawe serious, hili ni jambo la nchi. Hichi sio kikao cha karata, hichi sio kikao cha kucheza dhumna. Hapa tunasema mustakabala wa nchi. Watu 21 wameuliwa 20 20 kwa sababu ya mtafaruku wa jambo hili. Unakuwaje kiongozi binadamu mwenye utu unaweza kusimama hata mbele ya kibla cha msikiti, halafu hili usione kwamba ni tatizo? Na katika maisha yote haijawahi kutokea tume wala wataalamu waliopendekeza kwamba kuna tatizo Zanzibar kupiga kura siku moja. Haijawahi. Hii wamechomoka wenyewe wakaona, sasa mara hii tutaibia wapi? Wakasema siku mbili, ili siku moja tupate siku yetu ya kuiba, siku ya pili ndio twende tukafanye kiini macho. Haya hatukubali, hayakubaliki, kwa sababu kabla ya uchaguzi, kwa sababu wajibu wetu namba moja, wajibu wangu ni kulinda katiba hii. Wajibu wenu sote kama wananchi ni kulinda katiba hii. Ndugu zangu vijana, mko tayari katika hili?